Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football zaidi kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unapata utondoti yakinifu wa taarifa njema za kimichezo. Exclusive interview na Dr. Mohamed Hamis, shabiki na mwanachama wa Lunyas. Nazungumza naye mawili matatu kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, na hii ni mara baada ya afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kuzungumza ya kwake siku ya jana kwamba ratiba inawabana bodi ya ligi, namna ambavyo wamewapangia siku tatu hazifiki kuelekea michezo yao, kitu ambacho kimepelekea kupata majeraha mengi katika kikosi chao. Laurindo Depu, Ibrahim Abdullah Bacca, Boka Chadrack pamoja na Edmund John. Lakini pia kumbuka Dickson Job alikuwa nje pamoja na Clement Mzize. Pacome mwenyewe bado hayuko vizuri. Amezungumza kwamba hii inatokana na ratiba na back to back za mechi, ndio maana hata Yanga haichezi vizuri, mwalimu anashindwa kuseto, kutulia na kuclear makosa ya mechi ya kwanza mpaka kuelekea mechi nyingine. Dr. Mo, uko vizuri?
Niko poa, niambie.
Kwema kabisa.
Wameanza.
Wameanza tena.
Wameanza? Hivi hawa jamaa vipi hawa ndugu yangu? Hivi hawa jamaa mbona ni hatari kaka?
Dokta, sio kwamba wako sahihi wanachokioja.
Hivi hawa jamaa mbona hawakosi vizingishio? Yaani mimi wakati nakuwa pale kwetu Kibondo, mtaa Kumeruro, mama aliniambia mwanangu, mbaazi zikinyauka huwa zinazingishia jua. Kule maisha yako mwanangu, epuka sana mtu wa vizingishio vizingishio, yani visababu sababu.
Sababu.
Sijafanya 1 2 3 kwa sababu ya moja, sijafanya moja, sijatimiza hiki kwa sababu ya hiki. Be competent, be competent. Trust yourself, believe in you. Huyo mama yangu huyo ambaye ipo Kibondo mtaa Kumeruro, ananihusia toka niko mtoto hapa. Natoka Kamasi. Leo nimekuja kuyashuhudia kwa Yanga.
Yanga ndo wamekuwa hivyo.
Yanga wanapenda penda visababu sababu visababu sababu visababu sababu. Jamani.
Dokta, lakini tu connect basi tuone.
Sikiliza.
Mechi Yanga amecheza lini?
Brother, nisikilize basi. Simba ishapangiwaga mechi kila baada ya siku mbili game. Hukumbuki Simba hiyo?
Na wakashinda.
Na tukashinda zote, tukatoa moja hii.
Sare.
Sare. Achana na hiyo. Simba imecheza mechi na Prison. Baada ya siku mbili kacheza mechi ya Dodoma Jiji. Baada ya siku tatu kacheza dabi ya Kariakoo. Uongo?
Nakumbuka.
Wanalia nini hawa watoto wadogo? Waache mchele mchele hawa. Waache bwana.
Sema timu inakufa, wanaiua, majeraha yanakuwa mengi.
Brother, wao si wana kikosi kipana. Wao si timu kubwa. Hapa ndio namna, ndio sehemu ya kuonesha wewe kikosi chao kipana kilipo.
Wachezaji wao muhimu wengi wameumia, Dr. Mo.
Ina maana
Depu yuko nje. Ibra Bacca mwenyewe sasa hivi na mwenyewe wiki mbili nje.
tukubaliane. Yanga haina kikosi kipana.
Unakubaliana na nani?
Are you agree with me?
Mimi nakusikiliza wewe unachokizungumza.
Sasa kama unaamini Yanga na kikosi kipana, wachezaji waliosajiliwa ni 28 mpaka 30, kwa nini akiumia Ibrahim Bacca, akiumia, mimi namwombea pone haraka kwa sababu ni mchezaji wa timu taifa. Kwa nini akiumia Ibrahim Bacca? Kwa nini akiumia Dickson Job ambaye pia namwombea apone haraka? Kwa nini akiumia Chadrack Boka? Kwa nini akiumia Depu striker machachari ambaye sio hatari?
Depu. Edmund. Pacome.
Kwa nini Yanga isheki? Tafasiri yake hawana kikosi kipana.
Kwa hiyo doctor, nataka kuniambia hata nyie ikitokea hivi sasa Libasege, Loemba, ngoja nikutajie basi, Libasege, Loemba pamoja na Anicet Oura wakapata majeraha, Dr.
Brother, sikiliza.
Mo, si utaanza kulialia nyinyi?
Brother, no, no Jonathan Sowah, no problem. No Libasege, no problem. No Abraham Morris, no problem. Simba inapata matokeo.
Una uhakika wanaowataja wakipata majeraha wakiwa nje, Simba itaperform kama ambavyo tunaona?
Mimi siwezi kuwaombea wapate majeraha.
Tuombi, nimetoa mfano.
Na Mwenyezi Mungu aepushie mbali na hao majeraha wasiwapate.
Sawa.
Ila nakwambia Simba ya saizi ya hii ya moto hii.
Tutoe mfano.
Brother, sisi kama unakumbuka hata kimataifa tumekwenda bila wachezaji wetu wakubwa. Wilson Nangu ameumia wapi? Musa Kamara si ameumia hata kabisa kimataifa hajacheza. Brother, vipi brother? Mbona mnapenda kuwadekesha hawa? Sisi ilifikia eneo la center back haina wachezaji. Tunachukua under 20. Vedastus Masinde na kwenda kuzima pale. Uongo?
Na kinawaka.
Kaka, uongo.
Kumbuka.
Waambieni watu. Wao wachezaji wao wachache tu kuumia kidogo wanaanza kulalamika, sio masaa 72 hajafika. Brother, wakacheze mechi, waache vizingishio.
Wanafika 6 sasa hivi.
Na sisi tunawazoom kwa mbali. Na sisi tunawazoom kwa mbali. Brother, kama una kikosi kipana, huwezi kuokopa wachezaji wako watatu, wawili, wanne wakitoka Kwamba utapoteza mchezo au uta drop point kwa sababu kikosi chako si kipana. Maana kikosi kipana maana yake unakuwa na vikosi viwili ndani ya timu hii Moja na vyote vinakupa matokeo A, matokeo chanya.
Moja.
Umeelewa? Yanga waache vizingishio wakacheze mechi ya Arusha, na nikwambie tu ishafika Arusha. Hizo ni kelele tu na mbombo za semaji wao Ali Kamwe.
Wamefika, lakini ndio hivyo sasa, Ali Kamwe yeye ana dukuduku lake namna hiyo.
Dukuduku aseme, lakini ratiba bodi ya ligi ishakuwa tayari, na leo Arusha jua linawaka kama nini? Jua linawaka kama Dubai.
Kuna kauli yake moja akasema kwamba kuna namna wameamua kuiangusha Yanga kwa tofauti. Sasa hivi wamekuja kutuumizia wachezaji. Japo hajataja jue kalirusha kwa nani.
Brother, katika watu ambao wangelalamika kuumiziwa wachezaji, nani si Simba tungekuwa wa kwanza. Wilson Nangu aliumia. Unaelewa? Aliumia Musa Kamara. Kabla Kibu Denis hajaondoka aliumia kama unakumbuka. Aliumia Abraham Morris akakaa benchi, unakumbuka? Wachezaji wetu wengi ambao ni potential waliumia, lakini Simba tukulalamika kwa mtu yote. Tulipambana kiume kama timu kubwa na ya mfano Tanzania, tukasonga mbele. Leo tuko wapi? Tumebakiza alama hizi ambazo kesho TRA United atufutia alama hizi.
Tatu mamkuta. Kwamba Yanga anatoa sare kesho.
Kwani hujui? Ndio maana madeko yote yanaanza. Kesho nakula sare nyingine. Nabaki alama hii.
Moja.
Akirudi tena huku. Oh my God.
Shughuli anayo.
Shughuli imeisha.
Lakini bado pia Dokta Ali bwana akalalamika kwamba kutoka mechi yao ambao wamecheza kuelekea mechi nyingine yale masaa 72 kama ambavyo bodi ya ligi na sheria za kandanda zinahitaji haijafika.
Sare. Brother, mimi ni balozi wa bodi ya ligi. Mimi ni balozi bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Ligi inafanya vizuri sana. Ni moja ya chombo ambacho kinafanya kazi kubwa sana so far mpaka dakika hii. Na sisi kama wadau wa soka na vyombo vya habari kama nyinyi ni watu wa kuunga mkono bodi ya ligi. Bodi ya ligi imefanya maisha ya Tanzania yaanze yawe na furaha. Bodi ya ligi inafanya maisha ya Tanzania yabadilike. Unajua sayansi inasema ukifurahi, nafsi yako ikifurahi na ile facial expression ikanawili, maana yake unaongeza siku za kuishi. Unajua ukiwa na hasira hasira sana, seli huwa zinakufa sana. Body tissue zile huwa zinakufa mno. Kwa hiyo ile life expectancy ya mtu inaendelea kupungua, kushuka.
Inashuka.
Lakini most of time wewe ni mtu wa kufurahi tu. Ndio maana mtu mwenye maisha mazuri au uko Ulaya kwa sababu ana maisha mazuri wanaishi miaka mingi kwa sababu muda mwingi hawafikiri matatizo.
Wanaishi miaka mingi. Ana enjoy.
Sasa bodi ya ligi inatutoa stress. Unatutoa stress yo.
Kwamba wewe ni furaha Young Africans kupangiwa mchezo masaa siku tatu hazijafika mchezo mwingine.
Oh. Nisikilize. Kwa namna ambavyo bodi ya ligi inapanga mechi zake inatutoa stress kwa sababu tunaangalia mchezo. Juzi tumeshuhudia mchezo mzuri pale Benjamin Mkapa wa dabi ya Dar es Salaam.
Na Azam.
Kabla ya hapo tulishuhudia dabi ya Kariakoo. Yaani ndio kazi ya bodi ya ligi. Sasa isije kwa bodi ya ligi furaha ya Tanzania tungepata.
Lakini Ali Kamwe si ana hoja.
Lakini jiulize, umecheza Jumapili. Umecheza saa 5 wapi?
Mechi imeisha saa 5. Saa 5 kasoro kama saa 4 dakika 30 naye.
Mpaka asubuhi ni masaa 9. Twende sasa.
Tuhesabu
Tulia kwanza. Mpaka asubuhi ni masaa taratibu.
Dokta, twende taratibu. Sawa.
Si hesabu, mimi hesabu nimesoma.
Mechi tuweke mechi imeisha saa 4:30.
Na sijawahi kufeli hesabu.
Imeisha saa 4:30 tuweke hapo.
Kutoka saa 4:30 tuchukue saa 5.
Sawa, saa 5.
Saa 5 mpaka saa 12 asubuhi ni masaa mangapi? Masaa 7.
Hivyo unanichanganya.
Twende, tulia.
Tuweke taratibu hivi kwamba saa 5 mpaka saa 5 ya siku ya pili, si siku moja imefika.
Nisikilize basi. Si masaa 72. Twende taratibu. Na hesabu za kujumlisha, kugawana na kutoa magazi juto.
Haya. Sawa, tujumlishe twende.
Twende sasa. Kutoka saa 5 mpaka asubuhi ni masaa 7. Yaani saa asubuhi saa 12. Masaa kutoka asubuhi ya saa 12 jana.
7. Ambao jana sasa.
Jana.
Jana ndio mechi 12 Jumatatu.
Ndio jana. Kutoka asubuhi jana mpaka usiku saa 12 jioni au saa 1 ni masaa 12. Inakuwa masaa 19. Kutokea pale saa 1 jioni mpaka alfajiri ongeza masaa 12.
19 naongeza 12.
31. Ambao ndio leo.
Leo.
Leo mpaka usiku. Saa 31 jumlisha 24.
31
Jumlisha 24, 55.
55.
Kutoka usiku mpaka kesho asubuhi.
Ambao kesho kuna masaa mengine 24.
Mangapi hayo? Bodi ya ligi wako sahihi. Wewe hesabu bado.
Ndio wametupiga.
Nikupe kitabu cha logarithm usolve equation.
Sasa kama umetukalkuletia vibaya.
Brother. Bodi ya ligi wako sahihi, ratiba iko vizuri, na kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ndio maana hata Arusha hawajaenda kwa gari.
Wamepanda
Wameenda kwa ndege, na ndio maana hizo timu fikiria washaipangia ratiba hiyo Mashujaa. Hii kama Yanga, Mashujaa imeenda Mbeya na basi, imetoka Mbeya imeenda Kigoma na basi, imetoka Kigoma imekuja Dodoma kucheza mechi, imekuja Dar es Salaam.
Na gari.
Ingekuwa Yanga au si ndio wangegairisha mechi yenyewe. Hivi unajua Yanga kwa yani wangeacha kabisa na watu watumia basi.
Wasingecheza.
Lakini hizi simu kubwa zinatumia ndege. Simba atumia ndege, Yanga atumia ndege, manake hata kusafiri masaa yanapungua.
Lakini pia
Wao tulitoa taratibu, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu, yani haoni kundure. Wewe au umeyakuta hiyo misemo hiyo, wewe umekuta? Wewe umezaliwa juzi, sisi tumezaliwa kitambo, miaka hiyo tumeikuta misemo hiyo. Nisikilize na maana gani?
Sawa dokta.
Timu ambayo wamecheza nao juzi wakafunga bao moja kwa tabu, dakika za jioni, tena kwa maelekezo mengi, faulo ya mchongo.
Ipi Tanzania Prison?
Tanzania Prison walitoa wapi?
Yes, imetoka Mbeya.
Walitoa Mbeya wakaipeleka wapi? Tabora.
Tabora.
Kilomita ngapi?
Calculate lakini nasikia 500.
Zaidi ya kilomita 700, 500 wapi? 700 hiyo.
700.
Watu wamechoka, wako kwenye kibasi wamejibana bana hivi kama unavyojua timu zetu si ndogo. Wamefika Tabora kwa ukubwa wao Yanga wakafanya figisu, mechi iende wapi? Dodoma. Wao wako Dar es Salaam wana enjoy tu, wanapasha kufanya mazoezi hapa KMC, hawana stress kwa sababu wanajua ndege dakika 3 tu wako pale, au sio? Wakaitoa Tabora wakaipeleka wapi? Dodoma. Kilomita ngapi?
Pale kama masaa 4 tu kale kilomita sijajua lakini.
Kama kilomita 500 hivi 600. Umeelewa? Kwa sababu uitafute Tabora yenyewe, uitafute Itigi, Singida, Singida uitafute Manyoni, Manyoni utafute Dodoma hiyo.
Dodoma hiyo.
Kama saa 5 hivi kilomita 600 hiyo. Umeelewa? Watu wamechoka, hawajapumzika. Wamefanya?
Hawajapumzika.
Wameenda kucheza mechi pale. Wao wakapanda ndege. Kesho mechi wanapanda jioni tu. Ngwa, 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 wako Dodoma. Wakapiga mechi na watu ambao wamesafiri zaidi ya kilomita 1000 na ushehe. Hawana taibu hawa.
Na bado
Na bado wakashinda kwa ushindi mwembamba mno, kwa tabu mno za jioni. Tena kwa maelekezo mengi ndio wakapata ule ushindi.
maelekezo gani?
Sasa ile ni faulo kaka ile. Kaka ile simpate mpatae kuelekea sikukuu kaka. Ile faulo kaka, tuzungumze kweli. Ile faulo ya Depu ile ambayo ilisababisha goli ni faulo kaka.
Alichezwa nani ile huko?
Ah kaka. Ile sio faulo brother.
Kwa wiki ama
Kwa hiyo maana yake kama timu ndogo wanaweza kuafford hao mazingira magumu, na wao timu kubwa wao afford tena, wao ni kitakuwa kila baada ya siku moja inagongwa mechi.
Kwamba Young Africans
Kila baada ya siku moja itakiwa apigwe mechi.
sasa hapo si unaua wachezaji dokta.
Si kikosi kipana.
Nyie mtakubali?
Timu ina uchumi. Nimekwambia sisi tayari, na sio mara ya kwanza, sisi tumeshacheza mechi kila baada ya masaa 48. Tena sio 48, masaa 36. Mbam mbam sasa game. Mbam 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 game. Tumecheza Tabora, tumecheza Iringa, tumecheza Mbeya, tumecheza Shinyanga Kambarage miaka hiyo, tukacheza Mwanza. Mwaka unaofuata tumecheza Mbeya, tumecheza Dodoma, tumecheza Tabora, tumecheza Pamba Jiji. Mechi nne hizo. Tunasafiri, kuna siku nimesafiri mimi mpaka mke wangu ananiambia ai ndoa hamna. Naondoka mwanangu. Hanioni nyumbani. Yaani nikitoka Mbeya naunga Singida, naunga Singida, naunga huku, toka huku naunga huku, naunga Kagera, naunga huku, naunga huku, naunga huku, naunga huku. Wiki mbili kwangu sionekani.
Na tukusikia maneno.
Na maneno hayo huwezi kuyapata kwa Simba. Sisi majayanti wakubwa kaka, utapata kwa Yanga watoto wadogo wanajua kudeka. Brother, huwezi kuyapata kwa Simba maneno kama
Na kwa style hiyo sasa mchezo unaenda kupigwa kule ambako wenu ulighairishwa kutokana na mvua Arusha pale.
taarifa nilizonazo za kiintelijensia, Arusha kuna jua linawaka, Dar es Salaam cha mtoto.
Sio kwamba kuna mvua imepiga tena.
Kesho mechi haiahirishwi. Kesho na alama zao draw pale.
Au tuseme kwamba sababu ya mvua mshaitumia watafute nyingine.
Watu wengine kwa sababu hawakosi vizingishio, watasubiri, watatafuta wavurati. Unafahamu wavurati? Sisi kule kwetu Kibondo kuna watu waitwa wavurati, tunawavuta mvua hao. Yaani ukiwa una shughuli yako alafu hujaenda kuwapa hela au akiwa na bifu na wewe, wanakuvutia mvua yao.
Wanaiweka. Kwa kesho wanatafuta.
Mvua inanyesha kwako, tuko na eneo hilo hilo.
Na kesho itatafuta ipige pale pale.
Kesho wanakwenda kuwatafuta, inagongwa tu pale pale sehemu ya bedi ya Amani. Ili nao waseme, si umeona, na sisi tuahirishwe. Kwa sababu
Na wale hata ikipiga wingu tu wale hawachezi.
Yanga wana visababu. Mimi nakwambia wanatafuta visa ili wasicheze mechi ya kesho, wacheze. Basi nakwambia kwa TRA hiyo. Japo katibu wa TRA ni mwana Yanga Runyasi. Lia lia.
Katibu.
Katibu wa TRA Yanga lia lia.
Nataka kusema nini hapa?
Nenda kwenye page ya Jemedari, nenda kwenye page ya Wilson Huruma. Kama sikosei ni Wilson Huruma. Alimposti Amekula jezi ya Yanga. Ni mnyama, ni Yanga lialia.
Unamaanisha nini hapo?
Ah, nimesema tu.
Ndio nataka kujua maana yako.
Maana yangu ni kwamba ninamuidentify ni kiongozi wa timu kubwa ambaye anakwenda kucheza na Yanga ambaye
Yes, kiongozi wa TRA.
Itikadi yake ni mwanachama kabisa, analipia kadi.
Mmeshaanza kutafuta sababu sasa kwamba Yanga ikishinda mna connect dots.
Sijasema sababu. Ila nimesema tu japo wanakwenda kucheza na timu ambayo katibu wake mkuu ni mwanachama wa timu hiyo. Umeelewa? Ila sijazungumzia chochote. Mimi siwezi kuwa ni mtu, mimi nimeshavuka huko. Yaani mimi nimeshavuka huko. Visababu sababu mimi sina hizo. Maisha yangu sisi maisha yetu sisi anaga sababu sababu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tushavuka kabisa kwa miaka mingi.
Dokta bwana, mimi nikushukuru kwa wakati.
Kila la heri ndugu yangu.